Kwa jina naitwa Mtumwa Zuberi Mlenge na umri wa miaka 23. Nimekuja hapa chuoni PPIZ kujifunza masuala ya kilimo.
So karibuni sana. Hapa tupo Unguja, Zanzibar, katika kituo hichi cha permaculture, kilimo endelevu, ambacho tunafanya kilimo cha kisasa. Kuna harakati ambazo tunazozifanya kuhusiana na vijana. Tumependa kuita Fursa Kijani. Tumechagua vijana wenye mwamko, wenye vipaji, wenye akili kujaribu kuendeleza maisha yao kuhusiana na kilimo endelevu ya kisasa.
These students, they come in with energy, and I could see the potential, the way they talk. I could understand clearly because they were talking in Kiswahili, and that is our mother tongue. And I could see that they have the dreams that they're coming with, and they don't know very much about what is permaculture. They're now thinking it can only be in agriculture, and they expose it that way. But I'm sure at the end of the day, they will find that how they can use permaculture in a lot of ways of their life.
In today's time, young people are growing up in cities. They are disconnected from their environment, from the land that they inherit from their grandparents and parents. And what we're trying to do is we're trying to create a profession and a job where young people can kind of taking care of our environment and creating a sustainable income for their families.
Huu ni muringa ambao tumeupanda special ni kwa kutibu magonjwa kwa mwili wa binadamu. Pia na hii mchaichai tumeipanda karibu na muringa ili mringa unaposhambuliwa na magonjwa uweze kuhusisha wadudu wanaoushambulia muringa. Na pia mchaichai unasaidia kutibu, kuondoa uvivu, uchovu kwa mwanadamu pale anapoutumia kama chai.
Time, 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 time. Yes, we have a soft skill. Soft skills ni nini? Soft skills ni kipaji ambacho kilaini, kipaji kilaini ambacho kimefanyiwa kazi. Fikra nje ya sanduku ni nini? Fikra nje ya sanduku ni kwamba kuna elimu ya kupata, kuna manufaa ya kupata kufikiria sio kama watu wengine wanavyofikiria, kwamba wakati una harakati zako za kufikiria maendeleo usiige tu kila kitu watu ambacho wanakifanya. Ajira ni kitu chochote ambacho nakipenda na ambacho kitasaidia mazingira, ambacho kinasaidia kujenga mahusiano mazuri pamoja na watu wengine katika kujipatia elimu, ujasiriamali, kipato na kutunza haya mazingira. Fursa Kijani, wadau wake ndo hawa hapa. Ni vijana wa taifa la Zanzibar, taifa la kesho, taifa ambao na wazawa wanufaike na maeneo yao, mazingira yao, jamii zao, vijiji vyao.